Mambo vipi Mtanzania, naitwa Glory Nisajile, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Nisajile Foundation, na Nisajile Foundation tumekuandalia podcast ambayo itahusisha mambo mbalimbali, midahalo, mijadala, na leo hii tumekuletea topic ambayo inasema jinsi gani ya kufikia malengo yako bila kukata tamaa. Karibu ungane nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Tutakuwa na wageni mbalimbali, tutakuwa na mahojiano, tutakuwa na mjadala. Asante sana.
Yo, mambo vipi? Naitwa Alfred Yuga au unaweza kaniita Alfi Yuga. Ni mwanafamilia Nisajile Foundation, lakini pia ni event planner wa Nisajile Foundation. Lakini pia mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nachukua BCom in Banking and Financial Services, nipo mwaka wa pili. Vile vile pia mimi ni social media artist au mostly unaweza kaniita TikToker.
Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Rosemary Modestus Maria au kwa kifupi kaniita Rose, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nachukua masomo ya Sociology au kwa kifupi unaweza kaita course. Ni mwanachama wa Nisajile Foundation. Tuko pamoja, karibuni sana.
Hey, mambo vipi? Kwa majina naitwa Safi Michael au unaweza kuniita Safi Star. Ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, unaweza kuita NIT, nikichukua Bachelor and Degree in Civil and Rail Engineering. Pia ni najishughulisha na voice cover na graphic design. Pia ni mwanachama wa Nisajile Foundation nikiwa kiongozi kama project manager. Karibuni sana.
Kuhusu safari ya kufanikisha malengo, kwanza niseme safari ya kufanikisha malengo siku zote huwa ni kitu ambacho ni kinaendelea. Ukikamilisha lengo moja, unaendeleza lengo lingine. Kwamba kama kijana au kama mtu ambaye bado anajitafuta au kama binadamu yeyote, lazima unakuwa na malengo. Haijalishi malengo ya muda mrefu au ni malengo ya muda mfupi. Lakini kwa upande wangu mimi, kwanza malengo yangu makubwa sana wakati ule nakumbuka, ilikuwa ni siku moja niweze kufika Dar es Salaam. Sijazaliwa Dar es Salaam wala sijakulia Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni moja ya malengo kufika Dar es Salaam. Sikujua nitafikaje Dar es Salaam, lakini kupitia elimu, kupitia kusoma, nimeweza pia kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kupitia kufika chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaweza kufika Dar es Salaam. Lakini hiyo ni moja. Lakini zaidi huwa naamini kwamba hili ndio jiji ambalo ndoto nyingi huwa zinatimia. Malengo mengi huwa yanatimia kwa vijana. Na ni jiji ambalo ni ndoto ya kila kijana kufika. Haijalishi anapitia nini wakati huo, anafanya nini wakati huo, ana magumu gani wakati huo, lakini Dar es Salaam ni ndoto ya kila kijana. Hata sisi ambao tunatoka kule mikoani, mtu akisikia Dar es Salaam basi inshallah. Lakini pia kwenye malengo zaidi ni kwamba mimi kiachia mbali na kwamba ni mwanafunzi ninasoma, tunaamini kwamba baadaye kuna kupata kama ni kazi, kama ni kufanyaje na kufanyaje. Lakini kwa mimi kama mimi, malengo yangu makubwa ni umaarufu. Yaani sijui, lakini umaarufu ni malengo makubwa. Na ninachokiamini mimi kupitia ninachokifanya, ipo siku nitafika sehemu ambayo mimi naitamania kufika. Zaidi zaidi ni kwamba nimeweka nguvu kubwa kwenye social media. Ninaamini ipo siku ninachokifanya, kwa hii hatua ambayo nimefikia sasa hivi, ipo siku nitafikia juu zaidi. Asante.
Ukadhana na kusaliti kutoka kwako na kuwa mimi na yeye. Kutokana na wako wivu ukadiriki kumwacha ajiue. Ya nini wa unatema bigiji kwa karanga za kuonjeshwa? Najua mwanamke akipenda huwa amependa kweli. Pesa na run dunia, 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 pesa na run dunia. Show you feel free
Na bidii binafsi. Kama kijana utakuwa na bidii binafsi kwamba kuna vile vitu ambavyo unaweza ukafundishwa, lakini wewe kama kijana angalia kwamba bidii yangu binafsi katika jambo fulani ni lipi. Kwa hiyo unakuwa ile bidii yako binafsi itakusaidia wewe kama kijana kutokuwa na muda wa kupoteza, na pia utaweza kufikia malengo yako. Cha tatu kwamba weka mikakati kazi, kwamba mimi kama kijana nimeweka mkakati kazi wangu huu na huu kwamba naweza kuutumia huu katika kufikisha malengo yangu. Ni hilo tu.
Mbinu ninazozitumia katika kufanikisha malengo yangu, mbinu ya kwanza ni kwamba kumtanguliza Mungu kwanza. Unajua katika kufanikisha jambo lolote bila kuwa na nguvu ambayo inaweza kukusupport ya kiungu, huwezi kufanikisha. Ndio maana hata ukiangalia watu wengi famous, lazima kuwepo na kitu ambacho kinamsupport, natural power. Kwa hiyo Mungu kwanza katika kila malengo. Kitu cha pili kwamba naangalia ma role model. Huwezi kwenda hivi hivi bila kuwa na role model. Kama mimi najihusisha kwenye mambo ya graphic design, kwa hiyo na ma role model wangu ambao naangalia wakiposti matangazo yao, natamani na mimi kuwa kama wale. Kwa hiyo huwa najifunza kitu kwao. Kwa hiyo lazima uwe na role model ambao unaweza kujifunza kitu kwake. Na mbinu ya tatu na ya mwisho, lazima uwe, huwa napenda sana kusocialize, kukaa na watu, naangalia wana idea gani kwa kuona kazi yangu, maoni yao kwao kwangu. Ya hiyo ndio mbinu ambayo natumia katika kufanikisha malengo.
Kwa upande wa changamoto ambazo nimewahi kuzikutana nazo na jinsi gani nimeweza kuziepuka hizi changamoto ili kufikia malengo ambayo nimepanga kuyafikia. Kwanza kitu kikubwa ni kwamba uangalie watu ambao wanafanya kitu ambacho wanakifanya. Kitu kikubwa mimi naangalia kwamba kama mtu fulani ameweza kufika sehemu fulani na anafanya kitu ambacho ni kitu ambacho mimi pia nakifanya, lakini ukimwangalia huyo mtu sio kama kukuzidi vitu vingi sana, hapana. Ile kitu yani ukifanya ile measurement ukajicompare wewe na mtu mwingine, sio vibaya kujicompare, ila kujicompare wewe na mtu mwingine ukaangalia kama huyu mtu ni sawa amefika sehemu fulani ambayo mimi sijaifikia, lakini nikijaribu kujicompare mimi na yeye ni kama kuna vitu ambavyo yeye hana mimi ninavyo. Kwa hiyo hicho kitu kinakupa matumaini ya kwamba sasa napitia changamoto, lakini na imani nitaweza kufikia sehemu ambayo nitaweza kufanyaje kuifikia. Lakini pia changamoto kubwa nyingine ni watu ambao wanatuzunguka. Watu ambao wanatuzunguka ni watu ambao wanafilisha sana malengo mengi ya watu. Watu ambao tunazunguka nao ni marafiki, ndugu, jamaa, majirani. Hawa ndio wanaofanya malengo mengi yasifike ambako yanastahili kufika. Sasa nakwambia kwamba unajua kuna kudharauliana. Sasa mtu anakufahamu kwamba anafanya kitu fulani, wewe unafanya kitu fulani, wewe unafanya kitu fulani, kwa vitu kama hivyo. Lakini kama unajiamini na kama unajua ulianzia wapi na umefikia wapi, huwezi kukata tamaa. Kikubwa ni hicho tu.
Kitu ambacho kinanipa motisha ya kuendelea mbele hata kama nakutana na vikwazo. Siku zote mimi napenda ku learn from people, famous people. Kwa hiyo nikiona wao, kwa sababu hakuna safari iliyokuwa rahisi. Kwa hiyo hata mimi hata ile roho ya kukata tamaa inatoka, kwamba najifunza kutoka kwao, na mpaka walipofika kwao hamna mtu amezaliwa kwamba vipi, hapana, kwamba alipambana underground mpaka ka famous. Kwa hiyo kitu ambacho kinanipa motisha kwamba kupitia wao na mimi nakuwa inspired kwamba sitaki kukata tamaa hata kama watu wanakusema nini. Unajua kitu wanasema mti wenye matunda unapigwa mawe. Kwa hiyo sio kila mtu atapenda kazi yako unayoifanya. Kuna wengine ataiponda ajui. Nishakutana na hicho kitu kwamba nimerekodi voice natangaza taasisi ya Nisajile, nikaiposti, kuna mtu akaniambia wewe chali hujui, achana nayo, lakini sikukata tamaa, bado naendelea. Kwa hiyo kuangalia role model, maana kama role model wako ambao unamwangalia akifeli, basi of course lazima wewe utakata tamaa. Lakini mi watu na ambao na face naangalia Hajawahi kukata tamaa, kwa na mimi siwezi kukata tamaa.
Tukirudi kwenye mada ya leo kwamba ni jinsi gani kufikia malengo bila kukata tamaa. Nakumbuka wakati nipo O level tulikuwa na mwalimu wetu mmoja alikuwa anatufundisha bookkeeping. Yule mwalimu alipenda kutuambia kwamba kuna neno linaitwa fail. Yeye alipokuwa akilitafsiri neno fail, alikuwa anasema zile herufi zina maana. Kwamba ukisema F yanasema ni fail, anatafsiri kama first attempt in learning, kwamba ni hatua ya kwanza kwenye kujifunza. Kufikia malengo sio kitu chepesi. Angalau watoto wakubwa ambao wamefikia sehemu ambayo ni nzuri, wamepitia vitu vingi sana nyuma ambavyo kama wangeweza kukata tamaa mapema basi wasingeweza kufikia pale ambapo wameweza kufikia leo. Lakini kwamba tukisema jinsi gani kufikia malengo bila kukata tamaa, kwanza tunaanza na mtu huyu mwenyewe mwenye malengo yake. Yeye mwenyewe ndio mwenye dhamana kuu ya kuweza kuyafikia hayo malengo. Kwa maana kwamba nini? Yeye mwenyewe kama ana ile kujiamini, kwamba kuamini kwamba anachokifanya hiki kina potential siku fulani, anachokifanya hiki kina muhimu sehemu fulani, anachokifanya hiki ninaamini kitanifikisha sehemu fulani, basi haiwezi kukata tamaa. Japokuwa licha ya changamoto ambazo tunakutana nazo, labda maneno ya watu wanayasema, au labda unafanya kitu ambacho kina kuhitaji labda upate pesa kiasi fulani umekosa. Naamini vitu vyote hivi ni vya kutafuta, mradi kama bado una uhai, kama bado unaishi. Kitu kikubwa ni kwamba tunaamini kama leo mimi leo ninaishi, Mungu kanipa nafasi ya kuona siku nyingine. Kuna mtu leo kaamka leo kafariki, mimi nipo ninaishi. Kwa hiyo naamini Mungu kanipa siku ya leo au kanipa dakika hizi, niendelee kujitafuta, niendelee kupambana kwamba nikiwa na imani tutafika. Kwa kikubwa ni tusimsahau Mungu kwenye mambo yako, weka maombi yako, sali. Kumsahau Mungu sio kwamba tu unashinda kanisani, na hapana. Una ile imani, una hofu ya Mungu, unamwamini Mungu kwamba atakufanikisha malengo yako. Kwa hiyo kubwa ni hicho. Pia ishi na watu ambao unaona kwamba wana uelekeo wa ndoto zako. Usiishi na watu ambao ndoto zao au malengo yao, mwenendo wao unaathiri ndoto zako.
Kama mada ya leo inavyosema, jinsi ya kufikia malengo bila kukata tamaa. Katika kufikia malengo, kama wewe mpambanaji hutaki kukata tamaa. Kwa hiyo jinsi gani ya kufikia malengo bila kukata tamaa, kwamba as I said, kwamba ni vile cha kwanza mtangulize Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mungu anapokupa fursa kuiona siku nyingine, amekupenda na amekuthamini. Kwa hiyo na wewe ni kumshukuru kwa kila chance ya uhai anaokupa. Kitu chengine kwamba bidii. Unajua unaweza kumuomba Mungu sawa, lakini huna bidii, hamna kitu. Kwa hiyo bidii kwamba kwa kile kitu ambacho unakifocus, kitie, weka nia, tafuta source mbalimbali. Hiyo ndio bidii inayohitajika, kwa sababu wewe hujazaliwa unajua, kwa hiyo unajifunza kutoka kwa watu. Kwa hiyo just learn from people. Afu mbinu ya tatu ni utii, kuwa mtii. Umeona kwamba unapofundishwa jaribu kujishusha, usijioneshe unajua sana, hujui sana, kaa nomo kwamba sawa hivi na hivi sawa. Kwa hiyo utii nao ni njia nzuri sana ambayo itaweza kufanikisha. Asante.
Natumaini umeweza kujifunza mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa na baadhi ya wageni wetu wa siku ya leo, na natumaini maisha yako yatabadilika kuanzia sasa na utaweza kufikia malengo yako bila kukata tamaa. Katika maisha ya mafanikio, kukata tamaa kupo, lakini kitu cha msingi ambacho inabidi uzingatie ni kwamba mzizi ambao unakusababishia kukata tamaa ni nini? Deal sana na mzizi wa tatizo hilo, na naamini kwamba utaweza kufikia malengo yako bila kukata tamaa. Nashukuru sana kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hii. Karibisha tena kusikiliza episode ya pili ndani ya Nisajile Foundation Talk Show Podcast. Asante sana.